Of course ni kweli umesikia ngoma nyingi kweli ambazo zinajulikana kwa jina la Yalaiti, lakini trust me hujai kusikia hiki kichupa kipya kabisa kutoka kwa mtu mzima King Kiba all the way kutokea Kings Music akiwa amemshirikisha mwanamama Sabah Salum. Kwa wengi ambao mfahamu, Sabah Salum ni mwanamama ambaye amebase kwenye mambo ya taarabu, ni mwanamuziki wa taarabu na ni nguli kweli kweli wa miaka nenda rudi, na ukisikiliza ngoma zake za taarabu mashallah, ni moja kati ya ngoma nzuri kweli na sauti yake huwa ni mujarab kabisa. Sasa hii ni last track ambayo mtu mzima King Kiba ameamua kutu bless up mwaka huu kabla hujaisha mwaka wa 2023, ambapo ameamua kumshirikisha Sabah Salum kwenye kichupa chake hiki kipya ambacho kinaitwa Yalaiti. Leo asubuhi alianza na teaser mbalimbali kule katika mtandao wa X, lakini alikuja kuiachia hii ngoma katika akaunti yake ya Instagram ambapo ameiposti na kuandika hivi: Yalaiti featuring the legend na mama yangu kipenzi Sabah Salum. Hii ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu, najivunia kuona hii kazi imekamilika. Enjoy mziki mzuri. Akawa ameandika hashtag Yalaiti, hashtag King Kiba. Of course tukiangalia music ya taarabu ambaye mtu mzima Alikiba amefanya for the last time, nakumbuka ni zamani kidogo ambapo alifanya ile ngoma na Lady Jaydee muda mrefu kidogo. So hii ya Laiti ni kama miaka mingi sana imepita. By the way, ni kukaribisha uende ukalisikiliza ili lidude ambalo linaitwa ya Laiti ambalo ni ya kwake mtu mzima King. Ndo hivyo alivyofunga mwaka. Tuambie hapo chini kwenye comment umependa nini? Umependa hii combination, hii collaboration kati ya mtu mzima King Kiba lakini pia na mwanamama Sabah Salum, umeionaje hili dude? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz, lakini hii ni B Plus Trending.